الذين إيه هم مدرسات هنا.
موجودات هنا.
هم تخرجت في الخرطوم.
Bujumbura nzima hamna kama hii markazi
Hakuna, ndo ya kwanza ya wanawake, ndo ya kwanza hapo tumepigwa bao.
ya wanawake. Kwa hiyo mmepigwa bao wanawake.
Masuala ya kutumia kompyuta na hivi na vile, watoke hapa kidogo kinyume na elimu dini, wawe na elimu hata hii ya leo ya kujisaidia. Kwa hiyo kuna wale ambao wanasoma masuala ya kushona, wanasoma masuala haya na pako masuala ya kupika. Wanaweza kupata maodaoda wakawa wamejiendeleza kimaisha.
Au wanapata wachumba wako tayari kwenye upishi.
Inshallah.
Basi mwanangu Ibrahim namkosea kabisa.
Inshallah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kutembelea markazi hii tukufu, Markaz Ummul Khair hapa Kinindo jijini Bujumbura, chini ya usimamizi wa Hajat Habiba, markaz ambayo kwa kweli imetufurahisha kuona namna ilivyokuwa ni munadham, imepangiliwa, imepangika, markaz ya kusomesha watoto wa kike. Na nimezungumza na wasichana kidogo na nimeona namna walivyokuwa wana uelewa mzuri, na watajia baadhi za pointi wanazihifadhi pale pale, na wauliza wananitajia haraka. Hii ikijulisha kitu inajulisha namna gani walivyokuwa wameandaliwa vizuri. Hakika markazi hii imekuwa ni kama icon, alama miongoni mwa alama za Uislamu katika jiji hili la Bujumbura na Burundi kwa ujumla. Nilikuwa nikimwambia Sheikh Zuberi kwamba basi kina mama wamewapiga bao, asema ni kweli kabisa, hii ndio markazi pekee nchi nzima inayofundisha wasichana wa Kiislamu mambo yao ya dini, na tumeona wanafundishwa vitu mbalimbali, wanafundishwa kushona, wanafundishwa kompyuta, wanafundishwa kupika. Ina maana akitoka hapa kama daia, kama mwalimu, ana uwezo wa kujikimu na kujiajiri yeye mwenyewe. Ni fikra nzuri sana sana zaidi ya sana, kama alivyosema Sheikh Kanjali, law kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau wanawake wote wa Kiislamu katika Afrika Mashariki hii wangelikuwa kama mama yetu Hajat Habiba, Allah mhifadhi, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, yeye pamoja na sisi. Basi wanawake wangetukuzwa na kufadhilishwa zaidi kuliko wanaume. Kitendo cha mwanamke kuwa mwanamke si aibu kwake, na mwanaume kuwa mwanaume sio fahari kwake. Hapa ni kazi, na kinachotofautisha ni utendaji. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nasema ewe Muhammad, fanyeni kazi, Allah ataona kazi yenu na mtume ataona na waumini wataona. Nitoe wito kwa Waislamu popote pale mlipo duniani mnaonifuatilia na kufuatilia da'wa, na kuombeni kwa heshima na taadhima. Markazi hii pamoja na kwamba imefika hapa ilipofika kwa taufiki ya Allah, kisha juhudi ndogo zilizofanywa na Hajat, bado ina mapungufu hapa na pale. Watoto wa Kiislamu wanahitaji sana kusoma na iqbal ni kubwa, lakini tayari markazi imeshakuwa ni ndogo na eneo halitoshi tena.
Kushotoni kwangu kuna jengo ambalo Hajat alikuwa anaomba kwa yeyote mwenye uwezo basi atusaidie kupandisha. Na kama tunavyoona jengo ni dogo kwa kweli, jengo dogo, sidhani kama itakalifu sana kama majengo mengine makubwa. Na labda nimuulize Hajati, hii foundation yake inabeba moja au mbili au ngapi mwisho? Inabeba moja. Kwa hiyo ni gorofa moja tumebaki dogo, ni sawa sana darasa moja tu kubwa wake. Kwa hiyo yeyote ambaye Allah amemjalia ndani ya Burundi hii, nje ya Burundi, vijana wa Kirundi mliopo nchi za nje, vijana wa Kiislamu popote pale mlipo, tutatia nambari ya Hajat Habiba katika TV, katika runinga yako hii, naombeni muwasiliane naye moja kwa moja muweze kumsupport. Mwanadamu atakapofariki akaondoka duniani, ni mambo matatu tu yatakayomsaidia. Jambo la kwanza, sadaka endelevu, na kunyanyua jengo hili ni sadaka endelevu. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Ukiwekeza hapo umewekeza pia katika elimu yenye manufaa. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakaye muombea. Na jengo hili, markazi hii ina vitu vyote vitatu. Ukiwekeza umewekeza sadaka endelevu, ukiwekeza umewekeza kwenye elimu ya manufaa, ukiwekeza umewekeza kwa watoto wema watakaoombea wazazi wao. Namuomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na baraka zake, yeyote atakaitikia wito huu na yeye akachangia alichonacho, Allah amuitikie katika miito yake na apokee dua zake na ampe kile anachokitaka na amwepushe na asiyoyataka. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Haja Habiba, tuambie ujio wa shekhe kwa upande wako umeupokeaje na yote ambayo amefika hapa kwako amesema.
Naam, nashukuru sana watangazaji. Mmeuliza kitu kiliomo ndani ya moyo wangu. Nilitamani sana, nilitamani na nilijaliwa kusali kiamu leili kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ujio wa Sheikh katika nchi yetu asirudi nyuma bila kuona matunda yaliyomo katika Ummul Khair. Na sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia akaweza kuingia katika kituo hiki. Ni furaha kwangu iliyokuwa kubwa sana.
Kipi ambacho hasa harakati ambazo mnazifanya?
Na harakati tunazozifanya, nafikiri Sheikh amerudia ndani yake, ni kwamba wanasoma, ni kwamba tuko katika uwanja wa dawa, tunawafuatilia kina mama wa Kiislamu. Lakini kwa sababu kwa miaka mingi zaidi ya 40 niko katika uwanja wa dawa, niliona ninatakikana kuacha warithi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaniwezesha fikra hii akawa nayo marehemu mume wangu. Kwa hivyo hata alipofariki nikaona kwamba sumni yangu angalau nijenge markazi hii. Nikaijenga kwa hali nzito, lakini alhamdulillah leo dufa ya kwanza wameweza kumaliza, wametakharaj katika haya masomo. Tena ni wasichana mashallah, alhamdulillah wameweza kupokea elimu iliyokuwa bora.
Kwa muda gani kituo kimekuwa kikifanya kazi?
Kituo kinafanya miaka 4. Wanasoma miaka 4.
Na malengo yenu?
Mwaka umoja inakuwa tamhidia lugha hasatan ya Kiarabu katika nyanja zote. Alafu wanaingia sana ula, wanasoma visomo vyote vya dini mpaka wanamalizia tana thalith. Wanataharaj wakiwa wamemaliza.
Malengo ya kituo ni yapi?
Malengo ya kituo ni kumpata mama bora, mama msimamizi katika jamii, mama mwenye anaweza kulea kizazi kinaweza kuwa ni matunda katika nchi yetu, kwa sababu tuliona kwamba akiharibika mama imeharibika jamii. Na kwa hivyo kwa miaka mingi mwanamume walikuwa wakifanya madrasa za wanamume tu, lakini tukagundua kwamba anayetakikana hasatan kuweza kujua Uislamu ni nini akawa ni mwanamke. Na ndio malengo yetu ya kufikiria kwamba apatikane mwanamama wa Kiislamu atakuwa amesimama vizuri katika dini yake, ili kizazi chake kiweze kuwa ni nusra katika jamii.
Shukrani.
Afwan.